Kesi mbili zilizowasilishwa katika mahakama ya Mombasa kupinga hatua ya Mike Sonko kuwania ugavana Mombasa zitasikizwa hapo kesho. Jaji wa mahakama ya Mombasa John Mativo anatazamiwa kutoa mwelekeo wa jinsi kesi hizo zitakaposikizwa. Francis Mtalaki anatuarifu kutoka Mombasa.
Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko ana kibarua cha kusafisha jina lake katika azma yake ya kutaka kuwania ugavana kaunti ya Mombasa. Hapo kesho nia yake itakuwa kwenye mizani katika mahakama ya Mombasa, ambapo kesi mbili zinazopinga ari yake ya kuchaguliwa zitakuwa mbele ya Jaji John Mativo. Hakimu huyo anatazamiwa kutoa mwelekeo kuhusu kesi hizo mbili na iwapo zitasikizwa kwa pamoja au la. Gavana Sonko anakumbwa na kesi kadhaa, zote zikiathiri juhudi zake za kutafuta ugavana kaunti ya Mombasa. Awali mahakama ya Mombasa ilizuia kwa muda tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kumuidhinisha Sonko kuwania ugavana Mombasa. Jaji John Mativo alitoa uamuzi huo katika kesi iliyowasilishwa na mashirika ya Haki Yetu, Kituo cha Sheria na Transparency International. Katika ombi lao, mashirika hayo yanakosoa azma ya Sonko yakisema kwamba aling'atuliwa mamlakani kama gavana wa Nairobi kwa misingi ya kukiuka katiba, hivyo basi hafai kugombea kiti hicho Mombasa. Sonko kwa upande wake ameendelea kushikilia kuwa rufaa yake bado ipo katika mahakama ya juu na kuwa katiba inamruhusu kuwania kiti chochote hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Lakini sasa mbivu na mbichi ni mbele ya Jaji John Mativo aliye na wajibu wa kutegua swala nzima la Sonko mahakamani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.